Kwa hiyo kuomba mvua tunaweza tukaswali na tunaweza pia tusiswali. Babu salati lkhaufi, swala ya hofu. Swala ya hofu inaswaliwa pahala popote, ima uwe safarini au usiwe safarini. Kuna swala inaitwa swalatul khaufi, na hasa hasa katika Uislamu hii swala iliswaliwa katika vita, na ndio makusudio makubwa sana katika nini? Katika vita. Allah alisema fa in khiftum farijalan au rukbana, mkiwa na hofu basi swalini muwezavyo, ima mkiwa matembea au mmepanda vipando. Na ndio wanaochuoni wanasema kusimama katika swala lazima, isipokuwa katika swala ya hofu si lazima kusimama katika swala ya faradhi, na si lazima kuelekea kibla ikiwa kuna hofu, twakimbizwa na maadui na muda wa swala umefika na hatujui tutapata kituo wapi, tunaruhusiwa kuswali kwa tunakimbia. Unaruhusiwa kuswali? Umekurupushwa uko unakimbia uko unaswali Allahu Akbar. Hapana. So hii makusudio makubwa katika nini? Katika vita. Lakini shekhe hapa amesema kwamba unaweza ukaiswali hadharan wa safaran, ima ukiwepo katika mji au usiwepo katika nini? Katika mji. Sharti la hofu likipatikana utaruhusiwa kuswali salatul khawf. Sasa tuone maswahaba waliswali vipi salatul khawf. Ina kaifia nyingi. An Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alituswalisha sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam salata al-khawfi, swala ya hofu, fi baadhi ayamihi, katika baadhi ya masiku, allati ambayo laqiya fiha al-aduwa, alikutana ndani yake na adui. Fil ayami, fi baadhi ayamihi, katika baadhi ya masiku, allati ambayo laqiya fiha, alikutana katika masiku hayo, aladuwa, na adui. Faqamat taifatun ma'ahu, likasimama kundi moja pamoja na hii swala. Nataka, sitaki kurefusha muda, naomba kidogo tutanue nafasi. Nataka nikisoma huku tunafanya kizungu anaita practical, si ndivyo? Kiarabu tunaita tatbiq, kizungu na okota okota. Kwa hiyo naomba tutoe nafasi kidogo hapo. Nataka watu kama 8 tu hivi. Jamani, masjidi ni kubwa hii, watu yani toe nafasi, toe nafasi. Rudini nyuma kidogo, rudini nyuma kidogo. Na nitaomba kwa wale ambao hamna vitabu, kwa wale ambao hawana vitabu ndio wasimame. Toka hapo. Wanne mbele, wanne nyuma. Sawa? Haya, tunaanza kusoma. Kwa hiyo anasema salla bina Rasulullah, alituswalisha sisi Mtume salata alkhawfi, swala ya hofu, fi baadhi ayamihi, katika baadhi ya masiku, allati, masiku ambayo, laqiya fiha, alikutana katika masiku hayo, aladuwa, na adui. Faqamat Taifatun ma'ahu, likasimama kundi moja pamoja na nani? Naomba imamu aje hapa, ambaye mmoja yani katika aje mwingine hapa ili mwe witiri. Mbona mimi kama daruishi mashekhe? Sogea mbele, rudini nyuma kidogo, rudini nyuma kidogo, toa nafasi, tawasa, rudini nyuma kidogo. Kwa hiyo asema faqamat taifatun ma'ahu, likasimama kundi moja pamoja na nani? Na Mtume. Wa taifatun biizai ladui, halafu kundi moja likasimama biizai, upande wa adui. Upande wa nani? Sura hii ambayo tunaieleza hapa, adui hayupo mbele, sawa? Adui tumjalie yupo kule mlangoni, kwa hiyo safu ya nyuma iangalie kule mlangoni, sawa? Kwanza geuka mbele, geukeni mbele, anza kuswalisha,
Allahu akbar.
si tayari hapo? Alafu nyinyi sasa safu ya nyuma geuka, mtazame adui sasa. Geuka, geuka, mtazame adui, sawa? Kwa hiyo asema fakamat taifatun ma'u, kundi moja likasimama na nani? Na Mtume, ambayo ndio hili la mbele sasa hapa, tuko pamoja. Wa taifatun biizai ladui, alafu kundi moja sasa ambao ndio safu ya pili wakaelekea upande wa nani? Wa adui. Fasalla, Mtume akaswali, billadhina ma'ahu, na hawa waliokuwa nao ndio ni safu ya mbele, rakaatan, raka hii, twende swali raka moja.
Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar.
Wewe kazi yako ni kuangalia adui asije kuwavamia.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Nyanyuka, nyanyuka, tulieni, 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 simama, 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 simama. Sasa si mmeona hapa hawa wameswali raka ngapi? Na nani? Na imamu. Sasa nyinyi rudini nyuma, hao waje mbele. Sio lazima utembee hivi kinani, unageuka kama unamwangalia adui, sawa? Kwa hiyo anasema fasalla billadhina ma'ahu rak'ata, Mtume akaswali na wale aliokuwa nao raka hii rakaa moja. Thumma dhahabu, kisha hao walioswali naye rakaa moja wakaondoka. Wajaa al-akharuna, kisha wakaja hao wengine sasa. Fasalla bihi rak'atan, akawaswalisha raka hii, waswalishe.
Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Nyinyi simameni, maliza swala yenu, si raka ni mbili, maliza raka ya pili. Kila mmoja swali peke yake hapo. Ndio hii riwaya sema waqadati taifatani, na yakalipa makundi yote mawili rakaatan rakaatan, rakaa moja moja. Mshamaliza, endeni mkalinde. Nyinyi mnakuja mnamalizia raka yenu moja, mnatulia, msitoe salamu. Aya, toa salamu sasa.
Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Hiyo ndio njia ya kwanza. Washaswali tayari, washamaliza raka ya kwanza, wanawaangalia maadui.
Kawaida ya vita ilivyo, mnapigana, kuna muda mnapumzika kidogo, jamani, tunarudi nyuma, wale nao wanarudi nyuma, lakini lazima muweke usalama. Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidharakum, chukua nini? Tahadhari. So washasali wenyewe pekee wale. Haya, tumemaliza, kaeni. Hiyo ni kaifia ya kwanza hiyo. Kaeni hapo hapo, kaeni hapo hapo katikati. Tunakwenda riwaya ya pili. Hiyo ni kaifia ya kwanza. Wa an Yazid ibn Rumana an Salih ibn Khawat ibn Jubair, kutoka kwa Yazid ibn Ruman an Salih, kutoka kwa Salih ibn Khawat ibn Jubair, amman salla, huyu sahaba ni katika walioswali ma Rasulillahi, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, swalata dhati riqai, swala ya dhati arriqa, swala dhati riqai ni vita. Huyu sahaba ni mmoja katika walioswali swala katika vita ya nini inaitwa dhati arriqa. Riqai maana yake ni pasuko pasuko, baadhi ya riwaya zasema hivyo, kwa maana maswahaba walitembea sana mpaka miguu ikapasuka pasuka. Aliswali nini? Swalata alkhawfi, swala ya nini? Ya hofu. Asema anna taifatan, hakika kundi moja, simameni. Anna taifatan, hakika kundi moja. Tuweni nafasi hapo, nafasi. Saffat ma'ahu, lilipanga safu pamoja na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa taifatan, na kundi moja, wijaha aladui, likamwelekea nani? Adui. Angalia sasa adui alipo. Fasalla billadhina ma'ahu rak'atan, Mtume akawaswalisha wale aliokuwa nao nini? Rakaa moja. Swali.
Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Narudi tena.
Allahu akbar.
Subiri, simama, rudini nyuma. Ndio asema fasalla billadhina ma'ahu raka, akaswali na wale aliokuwa nao nini? Rakaa moja. Sawa sawa. Thumma thabata qaima, kisha Mtume akathibiti akiwa amesimama. Safu ya kwanza iliyoswali ni ipi? Ile kule. Kwa hiyo wale wakaondoka, halafu hawa wakaja. Thumma thabata qaima, Mtume akathibiti akiwa amesimama. Subiri. Thumma thabata qaima, kisha Mtume akathibiti akiwa amesimama. Wa atammu li anfusihim, na hawa wakatimiza kwa nafsi zao. Sasa nyinyi subiri, nyinyi rudini nyuma, wale walioswali na imamu waje hapa. Imamu asimame hivyo, malizieni. Endeni. Thumma nsarafu, kisha wakaondoka. Na nyinyi mjue mpo katika swala, sawa? Haya, waswalishe.
Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar,
Thumma nsarafu, kisha wakaondoka. Fasafu, wakapanga safu.
Allahu akbar,
Wijaha aladui, mwelekeo wa nini? Ambao ni wale kule nyuma. Sasa hawa wanaswali na nani? Wanaswali na imamu hawa. Wajaat taifatu lukhra, likaja kundi lingine. Fasalla bihim rak'ata allati baqiyat, Mtume akawaswalisha rakaa iliyobakia. Imamu ameswali rakaa ngapi? Mbili. Sasa nyinyi malizeni ya pili.
Thumma thabata jalisan, kisha mtume akathibiti akiwa amekaa. Wa atammu li anfusihim, na hawa wakatimiza kwa nafsi zao. Thumma sallama bihi, kisha mtume akatoa nini? Akatoa salamu.
Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa
Kaifia hii ni ya kwanza zinashabihiana, sawa. Sasa tunakwenda kaifia ambayo ina utofauti wake. Simameni sasa. Kaifia hii adui hayupo huko wala huko, adui yupo mbele yenu, sawa. Hii namna ya kwanza tulioitumia, ikiwa adui yuko ima huko au huku au huku. Sasa imebakia ikiwa adui yuko wapi? Yuko mbele. Riwaya yasema an Jabir ibn Abdullah al-Ansari qala, sema shahidtu ma rasulillahi, nilishuhudilia pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam salata al-khawfi, swala ya hofu. Fasafafna saffaini, tukapanga safu ngapi? Mbili. Khalfa rasulillahi, nyuma ya mtume. Waladuu bainana wa baina alqibla, na adui yupo kati yetu na qibla. Maanake adui yuko wapi? Yuko mbele. Piga takbira.
Allahu akbar.
Haya, asema fakabbara nabiyu, mtume akapiga nini? Wakabbarna jamia, na sote tukapiga, pigeni takbira. Thumma rakaa, rukuu.
Allahu akbar.
Wa rakana jamia, tukarukuu sote. Hanyanyuka,
Sami Allahu liman hamidah.
subirini hapo hapo sasa. Thumma rakaa, imamu akarukuu, wa rakana jamia, tukarukuu sote. Thumma rafaa ra'sahu, kisha akanyanyua kichwa chake, mina rukui, kutoka katika rukui. Wa rafa'na jamia, tukanyanyuka sote. Thumma nhadara, kisha akaporomoka imamu, bisujudi, kwenda kusujudu. Wasafu alladhi yalihi, na ile safu iliyokuwa mbele yake. Na safu iliyokuwa wapi? Subiri. Na safu iliyokuwa wapi? Mbele yake. Waqama safu almuakharu, kisha ikasimama ile safu ya pili, fi nahwi aladui, wakiwa wamewaelekea maadui. Twende.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Tulia. Falamma qada an-nabiy, alipomaliza mtume as-sujuda, kusujudu, sawa. Waqama safu alladhi yalihi, ikasimama ile safu inayomfuatia nipi? Sasa nyinyi simameni. Imamu yuko hivyo hivyo. Waqama safu alladhi yalihi, ikasimama safu inayomfuata. Inhadara safu almuakharu bisujudi, kwa hiyo inaporomoka sasa ile safu ya pili kwenda kusujudu. Yote simlirukuu, si ndio? Aya, nyinyi sasa nendeni mkasujudu, kwa sababu hamjasujudu. Kwa hiyo nyinyi sasa kazi yenu ni kumwangalia nani? Adui, kwa sababu yuko wapi? Yupo mbele, yupo katika kibla. Wakamu, na wakasimama. Simameni. Thumma taqaddama safu almuakharu, kisha inatangulia ile safu ya nyuma. Kwa hiyo nyinyi rudini nyuma au waje mbele, sawa. Thumma taqaddama safu almuakharu, kisha ikatangulia ile safu ya mwisho. Wataakhara safu almuqaddamu, na ikarudi nyuma ile safu ya kwanza. Imamu simama. Tulivu, tulivu, tulivu. Thumma simama, simama, simama. Simama kwa takbira.
Allahu akbar.
Sasa safu ile ya kwanza, mara ya kwanza iliswali na nani? Na mtume, wakaenda kusujudu wote, sawa. Hawa hawakwenda kusujudu na nani? Na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo asema thumma rakaa an-nabiyu, kisha mtume akarukuu, wa rakana jamia, tukarukuu Sote twendeni kwenye kurukuu.
Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar.
Subiri wewe, vipi wewe unalinda?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Tulia hapo hapo. Sasa nyinyi hapo mnatakiwa mumtazame nani? Adui. Sawa, sio kutazama hapa, mnamtazama nani? Adui. Nyinyi ndeni mkasujudu. Yale atoa salamu.
Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Kwa hiyo hapo nyote mmeswali na nani? Na imamu raka ngapi? Mbili mbili. Hii ndio kaifia ya tatu ambayo ipo katika kitabu hiki, na hizi kaifia zipo saba. Hizi kaifia zipo ngapi? Zipo saba, na hapa shekhe ametaja kaifia tu kama mbili. Mpaka hapa tumepata picha namna ya kuswali swala ya hofu katika nini? Katika vita. Sawa. Na hii hata kama mko porini, labda kuna kitu mnakiogopea, wengine wataswali katika mpangilio huo, wengine wanalinda, wengine wanaswali na nani? Na imamu. Nadhani mpaka hapo nimeeleweka. Haya. Kwa hiyo anasema thumma rafa'a ra'sahu, kisha mtume akanyanyua nini? Kichwa chake, minarukui, kutoka katika nini? Rukuu. Farafana jamia, tukanyanyuka sote. Thumma nhadara bisujudi, kisha mtume akaporomoka kwenda kusujudu. Wasafu alladhi yalihi, na ile safu inayomfuatia, alladhi ambayo kana muakharan, ilikuwa nyuma, fi rak'ati alula, katika rakaa ya kwanza. Faqama safu almuakharu, ikasimama ile safu ya mwisho, fi nahri aladui, kumwelekea nani? Adui. Falamma qada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-sujuda, alipomaliza mtume kusujudu, wasafu alladhi yalihi, na ile safu iliyokuwa wapi? Nyuma yake. Inhadara safu almuakharu, ikaporomoka ile safu ya mwisho, bisujudi, kwenda kusujudu. Fasajadu, wakasujudu. Thumma sallama an-nabiy, kisha mtume akatoa salamu. Wasallamna jamia, na sote tukatoa salamu. Qala Jabir, Jabir asema kama yasnau, kama wafanyavyo, harasukum, walinzi wenu, haulai, hawa. Kama yasnau, kama wanavyofanya, harasukum, walinzi wenu, haulai, biumaraikum, kwa nani? Kwa viongozi wenu. Dhakarahu Muslim, hadithi hii ameitaja al-Imam Muslim katika kitabu chake, bitamamihi, kwa utimilifu wake. Wa dhakara al-Bukhari, na ameitaja al-Imam al-Bukhari hadithi hii tarafan minhu, sehemu tu ya hii hadithi, hakuitaja hadithi yote. Wa annahu, na kwamba huyu sahaba msimulizi wa hadithi, salla salata al-khawfi, aliswali swala ya khofu, maa nabii, na mtume sallallahu alaihi wasallam, fi ghazwati sabia, katika vita vilivyopiganwa mwaka wa saba, ghazwati dhati arriqai, vita inayoitwa dhati arriqa. Ila huna wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam.